Bwana, kitu chochote ambacho kinakuwa kina happen haswa katika upande wa social media au mitandao ya kijamii, basi inakuwa ni viral sana, huwa vinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kutokana kwamba mtandao wa kijamii of course hauna limitation ya kwamba ya mipaka, kwamba sehemu fulani haiwezi ikafika au sehemu fulani inaweza ikafika, huwa ni viral worldwide. So chochote ambacho unakuwa unakitengeneza, jua kabisa kina uwezo wa kufika sehemu yoyote ambayo unakuwa unakitaka. So na hii ni kitu ambayo of course imeweza kufanya pia hata superstar ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kutoka hapa Tanzania ameendelea kufanya vizuri zaidi, lakini kwa hichi ambacho amekifanya kimeweza kwenda viral zaidi na kuweza kuwashangaza pia watu wengi sana, kutokana na kwamba ni mantiki ambayo imebeba ujumbe, of course ujumbe mzito sana, ambao huu ujumbe direct umeweza kumwendea mpenzi wake, kwa sababu hawa wako katika relationship ya kimapenzi, japokuwa wote ni macelebrity wakubwa sana na namba zao zimekuwa ni kubwa sana, hasa katika digital platform mbalimbali, ukianzia digital platform ya YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, kote huko wamekuwa wakifanya vizuri zaidi na kuendelea ku create fan base ambayo ni kubwa, lakini pia na maokoto kuendelea kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba kazi zao zimezidi kupendwa kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, na hii ndo kitu ambayo mashabiki wakiwa wanahitaji, lakini pia na msanii pia amekuwa akihitaji kuweza kuona kwamba mapokezi ya vitu vyake vinakuwa vikubwa kwa kiasi kikubwa. So chochote ambacho anakuwa anakifanya kiwe nje ya mziki au ndani ya mziki, basi akikihusisha na mitandao ya kijamii basi huwa kinaenda viral sana, kutokana na kwamba tayari ameshatengeneza fan base yake, ameshatengeneza cloud ya watu wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku wakitaka update new kila siku kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. So hii ni kitu ambayo of course imeendelea kutengeneza mazingira ya kiutofauti zaidi na kwenda kumfanya mtu superstar huyu aendelee kuwa popularity. So huu si mwingine bwana, ni Zuchu ambaye huyo siku ya leo kuna video ambayo imekuwa ikitrend akiwepo yuko na mamake mzazi, nikimzungumzia Khadija Kopa, na katika hii video bwana alikuwepo wakicheza ngoma ambayo ameweza kui drop out hivi karibuni inaitwa Siji, ngoma moja ambayo imetulia sana na imeendelea kufanya vizuri zaidi. So wakati wanaendelea kuicheza ile ngoma na katika ni means ya kwenda kusapotiana kupromote ile ngoma iendelee kufika viral zaidi na kuweza kukubalika na watu wengi zaidi na kuendelea kufanya pia ngoma iendelee kuonekana kwamba ni ya kiutofauti kwa namna moja nyingine. So wakati wanaenda kufanya hivyo bwana, baada ya kucheza ile ngoma kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea kwa sababu aliweza kuacha ujumbe ambao huu ujumbe umeweza kuwa ni wa kiutofauti sana na umekuwa na mapokezi ya kiutofauti sana, kwa sababu ngoma yenyewe tu ya Siji basi ina mantiki fulani hivi ya kwamba mwanamke amekuwa akipewa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji na mpenzi wake, lakini dakika ya mwisho anakataa kwenda sehemu ambayo ameitwa, either kama ni nyumbani kwa boyfriend wake, lakini anaonyesha reactions za kuja reject. Lakini ujumbe ambao alikuwa ameuandika chini sasa, huo ndio ambao umeweza kubeba mantiki nzima kuweza kuonesha kwamba kitu ambacho kimeandikwa pale ni dedication kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So bwana, video wakati inazidi kuendelea na mamake na Zuchu au nikimzungumzia Khadija Kopa akiendelea kucheza baadhi ya styles mbalimbali ambazo zilikuwa zimetengenezwa katika ngoma hiyo, lakini pia na Zuchu naye akiendelea kuimba nyimbo na kwenda kucheza, basi imeonekana kwamba ikiwa anatoa dedication nzima ya kuonesha kwamba ina support kile kitu ambacho kimeimbwa pale na Zuchu, lakini pia ikiendelea dedication zaidi na mama yake bwana kwa matani, lakini matani ni njia nzuri pia ya kuweza kufikisha ujumbe, akawa anaongea baadhi ya maneno ambayo hayo yameonekana akiwa anaenda direct kwa Diamond Platnumz kwamba hahitaji kwenda kusikia tena kwamba Zuchu ameweza kuumizwa kimapenzi, kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So kumekuwa kuna visangala ambavyo vingi vinatokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hivi vimekuwa vikisababisha pia quarrels mbalimbali hasa kwa hawa watu kuweza Kuishindwa kuweza kufocus katika mapenzi yao na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku huwa wanagombana. So hii kitu imeweza kumchosha sana mamake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa. So akaona it's better kuweza kutoa ujumbe pia kuweza kumfikishia Diamond Platnumz, na kama unavyojua Khadija Kopa ni mtu wa michambo, kwa sababu ni mwimbaji wa taarabu na taarabu of course imebeba maudhui mengi sana ya kuweza kuchambana na kufikisha ujumbe kwa njia ya kuchambana. So hilo ni swala ambalo ni la kawaida sana. Akaona it's better kuweza kufikisha ujumbe huu kwa Diamond Platnumz ya kwamba hahitaji tena kuweza kuona kwamba mtoto wake akipitia shida zozote za kimahusiano au za kimapenzi. So dedication nyingine ndo akaiunganisha na ngoma hii ya Siji, ambayo baadhi ya vesi zake zikiwa zinaelezea kwamba mwanamke hahitaji kwenda kule kwa mpenzi wake kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course kwa Zuchu imekuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu amekuwa akipata faraja kubwa sana haswa kwa mama yake, kwa sababu pindi anapopitia tatizo lote, basi mtu wa kwanza kuweza kumrudia na kuhitaji kuweza kusolve matatizo yake basi ni mama yake mzazi, ambaye huyo ameenda kuplay great role kubwa sana kwake na kuonekana kwamba ni nguzo ambayo ni imara kwa chochote ambacho anakuwa anakifanya. So hata kwa hili kuendelea kuonekana anazidi kusupport kazi zake, lakini pia anaenda kumfikishia ujumbe hata mpenzi wake, basi inaonyesha kwamba amekuwa akijali kile kitu ambacho anakifanya Zuchu na anajali ile furaha ambayo Zuchu anakuwa anahitaji kwa namna moja nyingine. So hahitaji kuweza kuona kwamba akipitia katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu sometimes, kwa sababu mazingira magumu amekuwa akiface kila siku, kwa anahitaji sometimes aweze kupata happiness kutoka kwa mpenzi wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course hata kwa Diamond Platnumz ameonyesha kwamba ni mapokezi fulani, kwa sababu yeye kitu ambacho amekielewa kwamba ni support ambayo mama yake na Zuchu amekuwa akiitoa kumsapoti mtoto wake katika kuendelea kufanya promotion ya ngoma yao ambayo inaitwa Siji. So kitu ambacho ameweza kukirecognize zaidi ni baada ya ule ujumbe mzito ambao Zuchu ameweza kuuandika, lakini pia na ujumbe ambao ameweza kuutoa mama yake na Zuchu kwamba hahitaji kuweza kuona tena machozi ya mtoto wake kwenye swala la kimapenzi, swala la mahusiano, kwamba analia kwamba ameweza kuumizwa kwa namna moja nyingine, au anapitia nyakati ngumu ambazo ni reason yake kubwa labda Diamond Platnumz ndo kasababisha. So yeye kakubaliana na ili swala kwamba hatahakikisha kwa namna moja yoyote basi hataona kwamba chozi lolote likimwagika kwa Zuchu akiwa analia swala ambalo limebase katika mahusiano ya kimapenzi kwamba ameweza kuumizwa au kufanyaje. So hii ni kitu ambayo imekuwa ni ya kitofauti kwa Diamond Platnumz na ameweza kuipokea kwa ukubwa zaidi, na reaction yake ameweza kuonyesha support katika ngoma hii ya Siji ambayo imeweza kutoka ya Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.